Karibu ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na vipindi vyetu, tunaendelea na elimu zetu katika chaneli hii ya Dr. Chikalamoto. Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho unatakiwa uweze ukakifuata katika chaneli yetu hii ni kuwa makini, ni kuwa makini na jitahidi unapoangalia, angalia mpaka mwisho ili uendelee. Kuna watu wengine anaangalia kidogo alafu ananipigia, "Dokta, niko hivi hivi," wakati hajaelewa vizuri ananipigia. Mimi mwenyewe wakati mwingine ni binadamu, nakuwa nina makazi mengi. Ukishaangalia unakuja kuwa unaniuliza kile kitu ulichokuwa umekiona au kile kitu ambacho umekisikiliza, inakuwa ni rahisi kukujibu kwa wakati na mimi niendelee kuwapa huduma watu wengine. Kwa hiyo unapoangalia TV hii ya Dr. Chikalamoto, ukiona maada au ukiona nimetoa elimu, hebu naomba uisikilize mpaka mwisho ili upate la kuniuliza ni lipi, ili upate kuielewa kwa usahihi, ili upate kufanya lile ambalo utakuwa umelisikiliza na kulielewa. Umelisikiliza na kuelewa, sio unafanya jambo ambacho hujakielewa vizuri. Kwa hiyo siku ya leo tunaendelea na elimu kama kawaida, tunaendelea na elimu ambazo tumekuwa tukizishusha hapa kwenye chaneli yetu ya TV ya Dr. Chikalamoto. Hizi ni elimu ambazo ni nadra sana kuzipata, lakini ukija hapa kwa Dr. Chikalamoto utazipata hizi elimu na imetusaidia sana kwa sababu ilikuwa wewe huwezi ukampata Dr. Chikalamoto kwa wakati, lakini tunawaletea hizi elimu ili wewe uzifanye hizi elimu ulipo hapo hapo, ili wewe ujitibu hapo hapo ulipo, ili ujitatue kutoka katika changamoto ukiwa hapo hapo ulipo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Kwa saizi hii mitandao hizi wametusaidia kuweza kutokuwa wanyonge, kutokuwa wadhaifu, kutokuwa yani mtu unapata madhara wakati mtu yule ambaye anakuelekeza jinsi gani ya kufanya unamuona hapa, itakuwa ni uzembe wako mwenyewe. Sasa siku ya leo tunaendelea na elimu kama tulivyozoea, na elimu za leo, darasa nililowaletea ni darasa za viumbe vya majini. Majini nilishawaeleza katika vipindi vilivyopita majini ni nini. Kama utakuwa mfuatiliaji vizuri, utakuwa umenisikiliza vipindi vyangu, nilishaeleza majini ni nini, na nitaendelea kueleza na zaidi kwa wale ambao watakuwa labda ameelewa kwa namna hii. Maana yake kuna kuelezewa majini kwa namna mbalimbali, na hata kama unapopita katika TV mbalimbali unakuta kila mwalimu ana jinsi gani, ana jinsi yake ya kuwaelezea majini, lakini elimu inabaki kuwa ni elimu ile ile na viumbe vya majini ni vile vile. Kwa hiyo ndio maana ninapokuwa ninawaelezea kuhusu hivi viumbe tunawakumbusha ili tujue kwamba hivi ni tofauti na binadamu, kwa sababu majini wana miji yao au wana ulimwengu wao na binadamu tuna ulimwengu wetu. Kwa ni viumbe ambavyo tumetengana, lakini ni kiumbe ambacho tunashirikiana navyo pasina sisi wanadamu kujua kwamba tuna ushirikiano na majini. Kwa hiyo nilitaka kukueleza tu siku ya leo kwamba ni jinsi gani haya majini ambavyo unaweza kuyaona au unaweza kuyatazama, kwa sababu watu wanajua kwamba majini labda ni watu ambao wameumbwa kama binadamu. Hapana, sema tu wao majini ni watu, ni viumbe vilivyoumbwa vinaweza kujigeuza geuza kadi vitakavyo. Yaani majini yanaweza kujigeuza geuza kadi ambavyo wanavyohitaji. Kasoro tofauti na sisi wanadamu, sisi tulivyoumbwa tofauti na jinsi walivyoumbwa majini. Kwa jini anakuja sehemu kutokana na mazingira anayoyahitaji kuja lile eneo. Kwa hiyo muda huu anaweza kuja katika umbile hii, muda huu kesho akaja katika umbile hii, au muda fulani akaja katika umbile hii. Sasa wewe utamjuaje jini? Inatakiwa kwanza unapotaka kumjua jini, kuna taratibu ambazo unatakiwa uzifanye ili ujue kwamba hiki kiumbe ni jini, kwa sababu kuna wanyama tunaishi nao. Nataka niwaelezeni, kuna wanyama tunaishi nao, lakini yule jini anaweza akaja kwa mfano wa wale wanyama tunaowafuga. Kwa mfano, jini anaweza kuja kama paka. Jini akaweza kujibadilisha akaja kama paka, yaani ikawa ni paka, wewe unajua huyu ni paka, lakini huyu ni jini ambaye amebadilika kuwa paka. Vile vile jini anaweza akaja kama mdudu, yaani wewe unaona kwamba huyu labda ni tandu, au huyu ni buibui, lakini ni jini amekuja kwa jina la hii, amekuja kwa njia ya mdudu, amejibadilisha kwa umbile la mdudu. Wewe hujajua huyu ni jini, lakini kwa watu ambao tuna karama, nikiona tu, kwa sababu pale kuna vitu ambavyo mimi akishafika yule jini, hata kama akiwa ni mdudu, na tayari kuna hisia mwilini mwangu zinanionyesha kwamba zinakuwa tofauti. Zikishakuwa tofauti zile hisia, najiuliza hiki kwa nini hisia zimekuja tofauti? Basi nikimtazama yule mdudu najua huyu mdudu si mdudu wa kawaida, huyu mdudu ni kiumbe kilichojibadilisha kama mdudu. Vile vile jini anaweza kubadilika akaja kama nyoka. Jini anaweza kubadilika akaja kama nyoka pasina wewe kujua kwamba huyu ni nyoka. Wewe unajua kwamba huyu ni nyoka wa kawaida. La hasha, huyu sio nyoka wa kawaida. Anakuwa ni jini kajibadilisha, kaja ka kiumbe kabadilika kama kakawa nyoka. Kwa wewe unajua kwamba nyoka huyo nyoka, wala hapana. Kwa nini nyoka kaingia ndani? Huyu nyoka kapitia wapi kuingia ndani? Wewe huelewi kwamba huyu sio nyoka, huyo ni jini, jini ambaye amekuja kwa umbile la nyoka. Kwa hiyo nimeshawaeleza kwamba majini wanajibadilisha badilisha. Lakini vile vile jini anaweza kuja kama mwanga. Yaani ukaona mwanga umewaka kabisa, ni taa. Mbona kama taa nimezima lakini kuna mwanga? Huyo jini amekuja kama mwanga. Yaani unakuta ni mwanga. Sasa ujue kwamba hapa tayari kuna kiumbe kimekuja. Alafu sasa nataka niwaeleze kitu kimoja. Hivi viumbe majini, wajini, sifa za majini zinaendana, majini wabaya zinaendana na sifa za majini wazuri. Kwa sababu hata malaika majini walikuwa ni malaika wazuri ambao wale malaika walibadilika wakawa ni viumbe, wakawa majini. Kwa hiyo ujue sifa za malaika vile vile ndio sifa za jini. Kwa hiyo usipozitofautisha sifa za malaika na sifa za jini utajua kwamba huu mwanga umekuja, labda nimepata upako, labda nimeshukiwa labda na Roho Mtakatifu, labda sijui nimeshukiwa na malaika mzuri. Lakini yawezekana hata jini mbaya hakaja kwa njia ya mwanga, hakaja kwa njia ukaona kwamba mwanga kabisa, lakini akawa ni njia, ni jini mbaya. Ni jini mbaya vile vile. Vile vile jini anaweza kujibadilisha kaja kama mbwa. Ukaona mbwa, huyu ni mbwa, lakini huyu mbwa mbona, lakini kuna vitu ambavyo wewe vitakujulisha kama wewe ni mtu ni mjuvi au wewe ni mtaalamu. Kwa mfano kama mimi, kama mbwa ambaye amejibadilisha kuwa jini, mimi nitajua kwamba huyu mbwa, sifa za kwamba huyu ni mbwa wa kawaida na huyu ni mbwa ambaye amejibadilisha, ni jini ambaye amejibadilisha kuwa mbwa, ana sifa zipi? Mimi hizo sifa ninazijua. Ninazijua. Kwa hiyo wewe kama mtu wa kawaida usiokuwa na karama yoyote, ni ngumu sana kujua kwamba hiki kiumbe kimebadilika kimekuwa hivi. Kwa hiyo unapokuwa unaita, kuna wale ambao wanakaa wanaita majini, kaa uelewe, jini yule anaweza kuja hata kwa njia ya paka. Wewe unaona kwamba huyu paka vipi, mbona amekuja humu ndani hakuna paka? Ndio jini yule uliokuwa unamuita kaja kwa njia ya paka. Ukaona nyoka, jini huyu kaja kwa njia ya nyoka, ndio jini huyu ambao ulikuwa unamuita kaja kwa njia ya nyoka. Akaja kwa njia ya tandu, ukajua huyu jini mbona huyu tandu katoka wapi? Ndio jini huyu ambaye ulikuwa unamuita muda si mrefu kaja kwa njia ya tandu. Kwa hiyo ni kiumbe ambacho kinajibadilisha, ambacho wewe usifikirie utakavyokita ndio kitakuja kwa njia hiyo. La hasha, kitakuja kwa njia ambayo chenyewe kinaona inastahili kuja kwa wakati huo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kujua kwamba nilikuwa ninafanya nini na hiki kitu, hizi dalili zilizozitokea ni dalili tofauti na zile. Kwa hiyo atakuja hata kama mjusi. Kuna hii miji, kuna hawa mijusi kafiri, tunawaita hawa mijusi kafiri. Hawa mara nyingi sana huwa wanapenda kugeuzwa, na hawa wanageuzwa na wachawi, wanageuzwa na majini. Kwa hiyo anaweza kuja katika nyumba yako ukajua hiki ni kiumbe cha kawaida. Nitakuja mbeleni hapo nitawaeleza utatambuaje kwa wewe hata vitu vichache. Najua kuna unaweza ukawa huna hisia. Najua ni hisia ni zipi, kwa sababu kila mtu ana hisia. Sema kuna watu wanaweza kuzikosa hisia kwa sababu hawazijui hisia. Kwa sababu zile hisia zinakuwaje? Unajua mwili unapokuwa kuna kitu umekiona, Kile kitu ukakiona, ukaona mwili wako kama vile unakufa ganzi, mwili wako kama vile unaona nywele zinasisimka hivi, yaani unaona kama kuna ganzi imekupiga. Ukishaona hicho kitu alafu na hiyo hali ikakukuta, ujue hicho kitu ni kitu tofauti, ujue hicho kitu sio kizuri, au ujue hicho ni kitu ambacho kimekuja ambacho kiko, yani ni kitu ambacho kimekufanya wewe sasa ukahisi, mwili ukahisi, au zile hisia zikakufanya ujue kwamba kumbe hiki kitakufanya ujue kwamba hiki kitu nilichokiona kitakuwa sio kizuri. Kwa nini mwili umesisimka? Kwa nini nimesikia nywele zinacheza? Kwa nini nimepata mapigo ya moyo, yani moyo kama umekufa ganzi ghafla? Nafikiri haya ninapoyazungumza mtakuwa mnayaelewa, kwa sababu huwa yanawakuta watu wengi. Sasa unapokuta hali imekubadilika, jua hayo mazingira ni tofauti. Kwa hiyo hata kama unapokwenda kushika kitu, mtu anapokuletea kitu, utakaposita, mwili utakapokuwa umejisikia kitu fulani, wewe kataa kile kitu, kwa sababu tayari umeshapewa ishara kwamba bwana, hicho ulichoshika sio kitu kizuri. Kwa hiyo kuna dalili mbalimbali ambazo zinaweza zikakufahamisha kwamba hiki ni kitu kibaya, huyu ni jini mbaya, au jini kaja kwa sura hii, jini kaja kwa kutumia kiumbe hiki. Vipo vitu vingi sana. Leo nimeona niwaeleze hayo machache ili kuweza kuwapatia hiyo elimu ndogo, ili mkaweza mkaitambua. Unapokutana na hicho kitu mara moja, uwe ni mtu mwenye kutambua kwamba hiki nilichokutana nacho si kitu kizuri na wala si kitu sahihi kwangu, na uweze ukaepuka nacho. Unaweza ukaepukana na kitu bila hata kwenda kwa mtaalamu au kwa mganga kwenda kutibiwa, ila wewe mwenyewe ukawa kwa nguvu zako. Na vitu hivi vitu hizi karama, wewe ukiwa ni mtu ambaye uko karibu sana na Mwenyezi Mungu, hakuna jambo baya litakuja bila wewe kupata ishara. Kwa sababu vipi? Malaika wa Mwenyezi Mungu watakuwa na wewe karibu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo uadui unapokuja tu, wao kuna ishara wanakupa. Kwa sababu sisi huwa tunashindana na nafsi. Kuna nafsi mbaya ambayo inakuwa inataka iweze ukaingia kwenye jambo baya, lakini kuna nafsi nzuri inataka kukutoa. Sasa zile nafsi zinapokuwa zinashindana, zinaufanya mwili uweze ukaenda kwenye yale matendo. Sasa kama wewe nafsi yako imeegemea kwenye mambo mabaya, itazidiwa na ubaya. Lakini kama nafsi yako ni nafsi inayoshirikiana na mambo mazuri, basi wewe utakombolewa kwa urahisi kuingia kwenye hatari iliyokuwa mbaya. Usiishi duniani kama vile ulijileta wewe. Ishi duniani ili uishi kwa utaratibu uliowekwa, na kuna mtu aliyoweka hii dunia, kuna mtu aliyoiumba hii dunia, ana taratibu gani za kuishi. Hata kuishi kwa kutumia hizi dini zetu tu, kuna taratibu zilizowekwa hata kipindi dini hakuna. Kuna watu walikuwa wanaishi kwa taratibu, na hizo taratibu, na ndio maana utakuta kila kabila lina jina lake linalomuita Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hajaanza leo wala jana baada ya hizi dini kuingia. Mwenyezi Mungu ameanza toka kizazi kilivyoumbwa, na ndio maana kila dini, kila kabila lina jina linalomuita Mwenyezi Mungu ambalo ni la enzi na enzi. Ukimuuliza mtu, wewe Mwenyezi Mungu kwa kabila lenu anaitwa nani? Kila mtu atamuhitaji, na ndio ni Mungu, ndio mtu ambaye Mungu ndio ana majina mengi sana. Yaani Mwenyezi Mungu ndio ana majina mengi sana. Kila mtu, kila kabila lina jina ambalo linaweza linamuomba Mwenyezi Mungu kwa kutamka hilo jina. Kwa hiyo ndugu zangu, ni siku ya leo naombeni tuishie hapa. Nafikiri mtakuwa mmenielewa kwa uchache. Naombeni muendelee kufuatilia hivi vipindi, naombeni muendelee kusubscribe hii chaneli yetu na kupiga namba hiyo inayopita hapo. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.